Cha kuwaambia watu, ila ukapata cha kuambiwa na Mungu.
Amen.
Kwa kile unachoambiwa kinaleta majawabu ya siri zisizoonekana.
Amen.
Usipate pressure wakati watu wanaongea walioyachagua.
Ndio.
Usipate pressure wakati watu wanasema walioyataka.
Yes.
Watu kuna wanayoyaona kukuhusu, lakini Mungu kuna anayoyajua kutuhusu. Pressure ya watu isikuendeshe mjini.
Amen.
Pressure ya watu isikuendeshe kwenye mifumo.
Amen.
Kwa sababu watu huwa wanachagua kulingana na wanavyotuona.
Amen.
Biblia inasema yasiyoonekana ni siri, na siri za Mungu ziko kwa wamchao.
Yes.
Niliwahi kuambia watu hekima nzito sana, nikasema ukijua wewe ni Yusufu usiongee sana.
Ndio.
Hiyo ni siri.
Amen.
Kama wewe ni Yusufu usiongee sana.
Amen.
Usiongee sana.
Amen.
Yaani hata usiongee sana.
Amen.
Kwa sababu nature ya Yusufu anaongelewa na mbingu.
Ndio.
Sio watu.
Yes.
Siruhusu posti za watu zikuzungumze.
Ndio.
Zikuendeshe.
Amen.
Ikiwezekana futa na namba, ikiwezekana usipige na simu. Ikiwezekana kwenye vikao vyao usikae. Kwa sisi watu wa roho tunajua namna ya kurani mfumo. Tunafahamu. Tuna kazi ya kuchukua siri za Mungu na kuziweka wazi. And then tutembee namna Mungu anavyofikiri.
Amen.
Kwenda haraka inawezekana tukienda wenyewe, ila kufika ni ngumu.
Ndio.
Tukitaka kufika lazima tuende na Mungu. Hiyo ni sheria ya rohoni kabisa.
Amen.
Yaani ukitaka kwenda haraka anza safari.
Amen.
Ila ukitaka kufika anza na Mungu.
Amen.
Nilimsoma Moses mahali fulani, alimwambia Mungu, uwezo wa kutoka hapa mjini ninao.
Ndio.
Ila uso wako usipoenda na mimi, uwezo wa kufika ni ngumu.
Ndio.
Hichi kitu kilinipa shule ngumu sana kuongea na watu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe uwezo wa kuanza vitu wenyewe upo.
Ndio.
Ila uwezo wa kuvimaliza salama ni mgumu. Ni mgumu. Yaani uwezo wa kulianza tukio kimwili upo.
Ndio.
Ila uwezo wa kulimaliza ni mgumu. Sasa ili iwe rahisi, maana yake hivi, uso wako usipoenda. Musa alimwambia Mungu kwa Kiswahili kizuri, namna yako isipokuwa na mimi hapa, kokote nakotakiwa niende sitaenda.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu najua uwezo wa kwenda kama mtu mwenye miguu miwili nao.
Ndio.
Uwezo wa kuingia kwenye ndoa kwa sababu na jinsia ninao.
Ndio.
Ila uwezo wa kukaa humo.
Ndio.
Humo. Mtu wa Mungu sio rahisi.
Amen.
Uwezo wa kukaa kwenye biashara bila namna yake sio rahisi. Sasa tunasema waitwao ni wengi, ila wateule Natamani miongoni mwa wateule uwepo kwa jina la Yesu.
wachache.